Umegawanyika. Boxing kuna amateur, yani yao ni ngumi za kujitolea, yani kwa ridhaa yao. Kwa hiyo alipwe asilipwe anaweza akapigana, umeona? Lakini professional hii ni biashara. Ehe, huwezi kupigana mpaka usaini mkataba. Sasa kumbuka biashara yote ni makubaliano. Unaweza ukanunua jinzi labda kutoka Dubai, labda ukaleta hapa Tanzania, umeona, labda umenunua labda hata labda 10,000 labda kwa kule bei ya nje. Ukaja hapa wewe mwenye maamuzi yako ukaamua kuuza labda 5,000 ambapo umepata hasara, lakini umeuza 5,000 labda kwa sababu ya kutengeneza biashara yako. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo hii professional ni sehemu ya biashara. Kwa kila mmoja atakubali kupigana kulingana na yeye mwenyewe nia yake katika biashara ile. Kwa mfano mimi naweza nikakubali labda mechi, labda nishakubali mechi ya kwenda kupigana Ubelgiji. Ilikuwa ni ubingwa wa IBF. Nilikubali kwenda kupigana kwa hela ndogo sana, ilikuwa kama dola 1,000 hivi. Ambayo kwenye boxing na link yangu ilipofikia ilikuwa hiyo ni hela ndogo sana, sababu mimi nina nyota mbili kidunia. Umeona wakati napata ile mechi ambayo ilibidi nicheze hata kwa dola 15,000 kama milioni 42 na, lakini nilikubali kwa dola 1,000. Umeona, lakini nilikubali kwa sababu gani? Nilijua yule bondia nimemwangalia ni mdhaifu, na ule mkanda nikishinda naenda kupigana mpaka kwa dola 150,000 kama milioni 400 na. Kwa hiyo nilikubali hela ndogo ili nikijua nikifika kule nikimpiga yule bondia, nikichukua ubingwa wa IBF, ina maana naenda kupata pesa nyingi sana baadaye. Kwa hiyo nilikubali kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo ina maana hii kupelekea mtu kufa sababu ya hela ndogo ni inatokea tu kimchezo mtu kupata madhara kama hayo, lakini mtu kukubali hela ndogo ni makubaliano kulingana na jambo analoliendea. Ya, siko hivyo.
Yes, na mapromota wa hapa Tabora, labda exhibition zako kwa mpangilio wao huwa zinaendaje? Yani inatokea labda promota labda wewe unatakiwa kufanyiwa challenge kama hivi, umepata mtu kutoka nje hivyo basi kabla ya kukutana na watu kama hawa hapa katikati huwa labda kuna mechi za ndogo ndogo huwa unazipiga?
Yes, kucheza mechi lazima. Ehe, umeona, na sio promoter Tabora. Mimi hapa Tabora hamna promoter bado hajatokea. Kuna promoter wako Dar es Salaam, japokuwa mimi mwenyewe nina promotion yangu sasa ambayo ndio iko Tabora, Zugo Promotion, umeona, ambayo makao makuu yake ipo Dar es Salaam. Kwa hiyo huku tupo kama tawi tu ya ambayo ni Zugo Promotion. Umeona? Lakini pia vile vile fight, mimi kwa link ambayo nimefikia sio mpaka nicheze mechi ndogo yoyote ndo nifikie kupigania mechi ya mkanda au nini. Hapana. Japokuwa naweza nikacheza hizi mechi za katikati ili kutengeneza rekodi yangu nizidi kupanda, ili nikishinda mechi hii nizidi kupanda juu zaidi kwenye kwenda kupigania mikanda mikubwa. Kwa hiyo hapa katikati tunacheza mechi, lakini sio lazima sana kwamba mpaka ufanye hivyo ndio ucheze mechi za ubingwa, hapana.
Sahihi. Na moja ya kitu ambacho kimekuwa ni challenge sana kwa mabondia ambao especially wanatoka mikoani, mkishapata mafanikio bwana, wanasema mnaondoka kiastoroway sana, mnaitelekeza mikoa. Kwako hiyo imekaaje?
Hapana, haiwezi kutokea hivyo. Mimi kama sijaweza kuondoka wakati sina kitu hapa mkoani Tabora, siwezi kuondoka wakati ninacho. Hiyo itakuwa ni ajabu. Watu waga wanahamaga kwenye miji yao kwa sababu ya ugumu wa maisha. Hawahami kwenye miji yao kwa sababu ya mafanikio.
Kuna wengine wanahama kwa sababu ya ukaribu.
Au
Tukiangalia mabondia wengi wa Morogoro,
Yes.
ambao tunaamini Morogoro ndio kidogo imetoa mabondia wengi of course. Wale asilimia kubwa wako Dar, ila wanawakilisha mikoa yako iko Dar. Ndio maana nikaja na swali la kwamba vipi Kiastoroway na wewe tutaona plate number ina disappear kwenda mjini ama?
Hapana, mi ujue Dar es Salaam na mji wangu kabisa. Yaani mimi Dar es Salaam nimejenga kabisa kupitia hizi hizi ngumi. Yaani nashukuru kwamba nilipata mafanikio ya kujenga mapema sana nikiwa Dar es Salaam. Na nimeishi Dar, nimesomea Dar, nimekulia Dar, kila kitu nimefanyia Dar es Salaam. Lakini mimi nyumbani Tabora. Sasa wewe uone ajabu kwamba huko ndo nimepata mafanikio afu nimerudi tena huku Tabora nikiwa zero. Umeona? Alafu nikaanza tena kupambana tena mpaka nisimame, mpaka unaona hivi tena yani Tabora imezidi kusifika baada ya mimi kurudi, umeshanielewa vizuri, lakini inazidi kuendelea kusifika baada ya mimi pia kuendelea kuwepo. Kwa hiyo issue ya kwamba mimi nitaondoka sio kweli. Umeona, haiwezi kutokea hivyo kwa sababu nimekuja hapa zero afu niondoke nikiwa tayari nimeshasimama. Yaani kama nimeenda sehemu kutafuta ufalme, nishakuwa mfalme afu ndo naondoka, inakuwa sio kweli. Watu wanakimbia sehemu ambayo bado sio hawaonekani, wanasema nabii hakubaliki kwao. Ndio watu wanaondokaga.
Ila wewe ndio umekubalika kwetu.
Lakini mimi nimerudi, hii ndio iko hivyo.
Bwana, kuna scenario moja huwa inachanganya sana. Scenario huwa inachanganya sana especially kwenye wakati wa mapambano. Nikikuuliza wewe labda unalikumbuka pambano lako la kwanza?
Yes, nalikumbuka vizuri sana.
Pambano lako la kwanza ulishinda ulipoteza?
Mimi nilishinda, mimi sijawahi kupoteza mechi zaidi ya ile ya Ghana ambayo nimepoteza kwa sababu ya figisu figisu.
Kweli.
Yaani katika mabondia ambao walikuwa na rekodi za kuto kupigwa Tanzania, mimi mmoja wapo.
Na jumla ya mapambano ambayo tayari umekwisha kupambana ukihesabu jumla ni mangapi?
Inafika mamechi kama maana na wini 18 ambazo nimeshinda au mwana KO 13 katika hizo wini. Umeona, alafu nimepoteza moja, nimedraw mechi mbili. Kwa hiyo kama mechi 21 vitu kama hicho, 21 22.
Kwa maana yake kwa rekodi hiyo inatosha kabisa kumwambia huyu jamaa kutoka India ajipange.
Yani hata kama ningekuwa sina rekodi hiyo, hata kama ningekuwa na mechi mbili, yani jamaa kazi anayo tu. Yani hata ningekuwa naanza kupigana leo, yani kwa sumu ambayo nayo, yani anakuja kukutana kitu ambacho ni hatari sana. Siwezi kuongea sana kwenye hilo sababu Mungu ndo anajua kesho yetu. Lakini kwa maandalizi ambayo nayo jamaa anakuja kula kwake. Yani huyu Muhindi kama vile karuka ukuta kaingia nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nafunga geti afu atoki. Iko hivyo.
Kuna watu wanasema kwamba ukiongea sana kama unamnyima opponent wako nguvu, yani anakutafakari sana hata mkiingia uwanjani. Wewe unaamini kwenye hilo?
Yes, ipo hivyo kwa sababu kwa mfano sema Mandonga. Mandonga yeye anamtisha mtu kwa mdomo, vitendo kwenye video na nini, unajua zake, umeona?
Anapiga ngumi anakata miti mdogo.
Lakini akifika ulingoni kama unavyoona, akipigwa chuma kimoja kalala. Au sio?
Sahihi.
Kwa hiyo mimi siamini kwenye kuongea sana. Mimi naamini sana kwenye vitendo. Na hiyo sio kwenye ngumi, kwenye maisha yangu vitu vingi sana nategemea mimi kwenye vitendo. Ipo hivyo.
Sasa wewe unawaambia nini wananchi wa Tabora ambao wamejipanga ikifika hapo tarehe 23 Agosti mwaka huu 2025 tunakutana Orion kukutazama. Wewe unawaahidi nini wananchi wa Tabora?
Mimi nachowaahidi kwamba kwanza watarajie ushindi, lakini pia ninachowaambia waniombee dua kwa sababu nikishinda mimi ndio nimeshinda Tabora na nazidi kusifika. Kwa mfano kama sasa hivi unavyoona Tabora inatajwa mpaka kwenye mikanda mikubwa duniani. Kwa ajili ya kutoka damu yangu, au sio? Kwa hiyo mimi naomba sana na Tabora, uongozi, wananchi pia waniombee dua katika mechi hii, na nawahakikishia kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mkanda unabaki.
Sawa, tumalize kwa swali la kizushi. Hivi.